Lakini unaweza kukuta labda kuna nchi za Kiafrika ikiwemo labda hii yetu tunaishi kama vile tupo karne ya 19, tena hata sio karne ya 20. Mfano mmoja mzuri tu unakuta labda pengine jeshi la polisi linaenda linakamata watu walioenda kuhudhuria mahakamani, linawapiga alafu linaenda kuwatupa porini. Sasa unajiuliza, unasema kwamba hivi jeshi ambalo ndio linatakiwa kulinda raia na mali zao, linafanyeje kitu kama unachukua watu na kwenda kuwatupa porini? Yaani unamaanisha nini? Kwa hiyo ni level, mfano ambao sio mzuri sana wa ustaarabu ambao tunapaswa kuzungumzia. Sasa nimemsikiliza Mheshimiwa Golugwa amezungumza vizuri sana na amezungumza mambo mengi kimsingi ambayo ni practical zaidi katika siasa. Lakini na labda niseme amenifilisi kidogo baadhi ya mambo ambayo nataka kuzungumza. Kwa hiyo ikabidi nijaribu kuseti upya wasilisho langu liguse maeneo gani, na nimejifunza vizuri sana kuhusiana na hilo vuguvugu la hakuna mabadiliko hamna uchaguzi, kwa sababu unaweza kusema lilianza kama kauli mbiu lakini limekuwa vuguvugu kwa maana limepanuka zaidi na huenda likawa na madhara makubwa zaidi. Sasa swali ambalo mimi ningependa tujiulize ni kwamba je, tulijenga demokrasia kuanzia 1992 tulivyorudisha mfumo wa demokrasia? Tulijenga mfumo wa demokrasia katika misingi sahihi? Tulijenga mfumo wa demokrasia katika misingi sahihi? Sasa hili ni swali la uchokozi na nitapenda nijaribu kulidokeza kidogo na kujaribu kuleta uchokozi wa kimjadala. Sasa mwishoni mwa miaka ya 90 na mwanzoni mwa miaka ya 2000 mpaka 2008, 2010, kulikuwa na mjadala mzito sana uliowahusisha wanazuoni wengi, wanazuoni wa Asia, wanazuoni wa Magharibi, lakini na wanazuoni wa Afrika vile vile. Sasa utakumbuka kwa mfano mwaka 1999 Amartya Sen, huyu ni profesa huyu wa siasa uchumi, aliweka maoni yake katika maandishi katika makala inayoitwa Democracy as a Universal Value. Sasa katika makala hii Profesa Sen anapingana na watu wanaodhani kuwa tamaduni na miiko ya kikanda, yani regional disparities, inakinzana na demokrasia ya kimagharibi. Yaani anapingana na hoja zilizojengwa na baadhi ya wanazuoni kwamba demokrasia ya kimagharibi haifiti katika context ya kikanda, kama vile tunazungumzia utamaduni wa kisiasa wa nchi za Asia na utamaduni wa kisiasa wa nchi za Afrika. Na yeye hoja yake kubwa ni kwamba anaamini kuwa tamaduni zote za kidunia, na hasa labda pengine zile za Asia ambako alifocus zaidi, bado zina support mfumo wa vyama vingi, ya labda pengine kwa maana ya political pluralism, vyama vingi vya siasa, asasi za kiraia na kadhalika, na hizo pressure groups kuwepo, lakini vile vile bado ina support mambo ya uvumilivu, uvumilivu wa kisiasa, uvumilivu wa kidini, uvumilivu kwa ujumla wake, lakini vile vile bado inaruhusu watu kuweza kuhoji kwa maana ya political dissent, kuweza kuhoji kwamba kwa nini uwajibikaji hapa haufanyiki, sawa eh? Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hoja yake. Sasa ulikuwa na majibu yaliyotoka kwa wanazuoni wengi, na labda nizungumzie hapa mtu ambaye kazi yake inatambulika zaidi, anaitwa ni profesa, alikuwa profesa wa Carleton University kule Canada, anaitwa ni Daniel Tetteh Osabuko. Aliandika kitabu kinachoitwa Compatible Cultural Democracy: The Key to Development in Africa. Sasa hii yeye kuna baadhi ya mambo ambayo anapingana moja kwa moja na Profesa Sen, na anasema kwamba demokrasia ya vyama vingi vya kimagharibi inaleta migawanyiko na gharama kubwa hasa katika chaguzi. Sawa eh?
Na hoja yake kiasi inagusa ile mifumo aliyoiita ya Kiafrika kabla ya ukoloni. Anasema Afrika kabla ya ukoloni ilikuwa inaishi kwa kuzingatia misingi ya maridhiano, inaishi kwa kuheshimu utu na heshima ya binadamu, lakini vile vile anasema ilikuwa inafanya maamuzi kwa mwafaka na sio kwa kushindana kisiasa na labda pengine hata kususiana, kwamba kama hutaki bana hili basi mimi nakususia. Unaona? Sasa kimsingi tangu aandike kitabu chake mwaka 2000 alikosolewa sana na wanazuoni wengi tu walimkosoa. Sasa nimeileta hii hoja ya mkinzano kati ya demokrasia tunayosema ya kimagharibi na demokrasia tuliyotohoa, na nimeleta tufanye mjadala. Na swali langu naloliuliza, je, yafaa tumzingatie Profesa huyo Daniel Osabuko? Sasa nikirudi nyuma kwenye utawala wetu, nimzungumzie kidogo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwaka 1961 aliandika makala inayohusiana na African Democracy. Naamini mtakuwa mmesoma. Dr. Slaa, lazima utakuwa umeona hiyo makala, na ipo kwenye mkusanyiko wa makala yake ile ya Uhuru na Umoja, yani Uhuru na Umoja. Sasa baba wa taifa anazungumza kwamba kipindi kile kimsingi alikuwa anatetea demokrasia ya chama kimoja na alikuwa anapingana na demokrasia ya vyama viwili ambayo ilikuwa inapendekezwa sana kule Marekani. Lakini yeye anasema kwamba vigezo muhimu vya demokrasia kwake yeye ni mijadala, na tena anasema wale wanakijiji walikuwa wanakaa chini ya mti, they talk till they agree, na kama wasipokubaliana leo watarudi kesho waendelee kujadiliana mpaka mwisho wa siku wakubaliana. Lakini anazungumzia kigezo cha pili cha demokrasia au msingi wa demokrasia ya Kiafrika kabla ya ukoloni, anazungumzia ni usawa. Na yeye anasema ule ubwana ule ambao labda siku hizi umekuwa common hapa kwetu, ni kitu foreign, sawa, sio kitu ambacho kilikuwa ni asili ya Kiafrika. Na alitaja hata baadhi ya makabila ambayo yalikuwa na huo ubwana, ikiwemo kabila la Kihaya kwenye hiyo makala, na anasema hata hivyo haamini kwamba wale walizaliwa na huo ubwana, nisema ni kitu kilichokuja kutoka nje. Sasa sijui kilikuwa kimetoka wapi. Na anazungumza kigezo cha tatu au msingi wa tatu wa demokrasia ya Kiafrika ni uhuru wa kushiriki katika mijadala, lakini vile vile kushiriki katika maamuzi na kuishi kwa uhuru. Ina maana kila mmoja anaheshimu mipaka na uhuru wa mwenzake. Sasa hiyo misingi mitatu ni muhimu sana, lakini nataka niongeze kwamba kuna misingi mingine ambayo ni ya Kiafrika na inaendana na falsafa ya Ubuntu. Naamini mmeshawahi kusikia huu Ubuntu. Ubuntu unafahamika zaidi au kwa kifupi wanasema nipo kwa kuwa tupo, yani mimi nipo kwa kuwa tupo. I am because we are. Sawa? Na inasisitiza mambo kama udugu, yani kuwa sehemu ya kijamii, inasisitiza kujali ubinadamu na utu, yani compassion, na inasisitiza vile vile kujali maslahi ya jamii, yani communal well-being. Sasa ukiangalia hayo mambo katika muktadha wa Ubuntu ambao unasisitiza ushirikiano wa kijamii, unasisitiza huruma, udugu na heshima, lakini vile vile inasisitiza kwamba viongozi wao wasikivu, wasikilize maoni ya jamii, wapate maoni ya jamii na waweke kipaumbele cha maslahi ya umma. Utagundua ni dhahiri kwamba ni mambo ambayo kama labda tungeyakumbatia kwa namna ambavyo tulitohoa demokrasia yetu, yangetusaidia kujenga jamii ya aina tofauti. Sasa kitu gani ambacho tunakiona katika demokrasia tuliyotohoa? Mimi kwa mtazamo wangu nadhani kwanza kabisa tulivyopitisha huu mfumo, tulivyopitisha mabadiliko haya ya kuleta demokrasia ya vyama vingi mwaka 1992, Baba wa Taifa alikuwepo na anatajwa kwamba alisaidia kuleta msukumo wa kuanzisha mfumo wa vyama, kurudisha mfumo wa vyama vingi, kwa sababu ulikuwepo na tukauondoa. Sasa je, tumlaumu kwa kutengeneza mfumo huu, mfumo ambao mimi nauita mfumo wa ushindani wa kinyang'au, ushindani wa kinyang'au ambao kimsingi umeacha kabisa misingi ya jamii ya kiasili ya Kiafrika na Ubuntu? Labda pengine sio busara kumlaumu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ingawaje tungetamani kuona yale mambo misingi mitatu aliyoieleza kwenye makala yake tungeiona katika ule mfumo wa demokrasia ambao tuliutoa 1992. Lakini kitu ambacho tumekuja kukiona ambacho ni cha dhahiri sasa, na mambo mengine amezungumza hapo ndugu Golugwa,